My Lord Bishop, the clergy present here today, Your Excellency, the Deputy President, all the MPs, na maasola. Amjambo, Muleaseu, Muyasiata, Mulearo. Kwa marĩtwa mbetagwo Muriuki wa Njagagua. Ũmũthĩ tutina mĩario mĩingĩ. Tumeleta rafiki yetu Asra namba 1 akuje tujenge hii parokia, si ndivyo? Kwa hivyo nikiongea sana nitakuwa napotezea nyinyi wakati, eh? Lakini nitasema jambo moja. Huyu ndugu yetu tuendeleeni kumwombea. Mnajua yale anapitia, lakini tunajuanga wanadhabu yamba utonyo mwakire ikirugwa igatwika ndui. Exactly. Kisiasa tu nitaguzia moja. Kuna kitu inaitwa Maraga Advisory. Tuthie muciĩ. Kwani unaona kama Asora anaogopa? Unaona kama Njagagua anaogopa? Bas, ndio tuchukue hii serikali na tuendeleze ile mipango yenye Asora kana, si ndio? La mwisho, kuna wengine wanasema huu tusiende mchango kwa kanisa, ati kanisa ndio siasa inapigwa. Kweli hapa kuna siasa tunapiga? Si tumekuja kuomba na kutengeza nyumba ya Mungu na kutoa rambe. Kwani hiyo ni siasa? Wakati ya siasa itafika, wakati bunge itafunjwa, tuingie kwa mchunjo na tuingie kwa debe, wakati hiyo ndio tutafanya siasa. Hiyo wanasema ni siasa, ni mambo ba. Otherwise, Your Excellency Deputy President, mi napenda mwito yako sana. Hii serikali umesema mara kwa mara utaanzia chini kwenda juu, sio kuanzia juu kwenda chini. Na ndio naona hiyo mwito yako ya kuangalia maasla, watu wa hiyo wheelbarrow, watu wa hiyo mkokoteni, imetetemesha hii nchi kabisa. Kwa hivyo nikukuomba tu, ukikumbuka wale maasla wengine, hata King'ang'i mkumbuke, hata hii ni asla. Na ukumbuke watu yake hawa naona hapa. Otherwise mimi nawapenda na nitaleta asla hapa tukiomba kura ya kiti ya president ya Kenya. In front of us and behind me is the fifth president of the Republic of Kenya. Asante sana.